Mkeka uchani, auchani, bari cheza ushinde kwetu mkeka uchani, burudani.
Mi kwa jina naitwa Michael John Mwakalalile au wengi wanapenda kuniita Diblo Dibala, aka hiyo, lakini hasa hayo ndo majina yangu halisi. Mimi niko Simba toka mwaka 2016. Kabla hapo nilikuwa Azam Media, nilikuwa upande wa production. Hizi mechi tunazorusha, mimi nilikuwa driver, Obi Van driver. Kwa ndio ilikuwa shughuli zangu. Kwa hiyo nilivyokuja Simba ilikuwa kitu kigeni sana, kwa sababu kabla hapo nilikuwa katika kazi ya aina hiyo, ingawa ilikuwa tofauti. Mimi nilikuwa kwenye live production, huku ni kwamba unamuendesha mtu, kwa hiyo haikuwa tofauti kubwa sana. Na mimi nilikuja Simba hapa baada ya kocha Omog, Joseph Omog alipokuja Simba, na mimi kuna kiongozi aliniita akanipigia simu sababu na kuna kocha huyu Simba sasa hivi tumempata, na wewe kwa sababu ulikuwa Azam na ukocha vizuri unamfahamu, kwa hiyo tunaona kwako wewe itakuwa rahisi kuwa naye kwa sababu naye anakufahamu. Kwa hiyo tumeona uje utusaidie katika hiki kitengo kuwa na mimi. Nikamwambia sawa, haina tatizo, kwa sababu wakati huo nilikuwa sipo Azam tena, kwa sababu contract yangu ilikuwa imeshakwisha. Kwa hiyo nikaanza na Omog. Tulianza na unajua mtu mzima ule. Sasa unajua unapokuwa na watu lazima ujue nini anapenda, nini hapendi. Okay, kuna changamoto zipo za kawaida, lakini kwa sehemu kubwa tulikuwa tunaenda vizuri. Kwa kweli tulikaa vizuri, tukaenda vizuri, tukafanya naye kazi. Kwa kipindi chote cha kuwepo, kwa kweli ni mtu mmoja, ni kama baba mzazi, unajua. Sio mimi, hata kwa players walikuwa wanamuona kama mzazi, mlezi, tulikuwa tunakwenda naye vizuri. Kuna ushauri anakupa nje ya mpira tu, mambo binafsi ya kimaisha. Kwa hiyo tulikwenda naye vizuri mpaka hapo ilipofika siku ya kuondoka, basi akaondoka. Alipoondoka akaja mwingine, nikaambiwa bwana, kuna mwalimu anakuja, utampokea, utakuwa naye. Alikuwa Pierre Chante. Nikaambiwa huyu ni kocha mkubwa, fundisha timu kubwa. Kwa hiyo hasa kwa mimi haikuwa kazi ngumu, kwa sababu kabla ya hapo nishafanya kazi nyingi kwenye international organization. Kwa hiyo na watu weupe nimeshafanya nao kazi sana. Kwa hiyo unamuelewa siku ya kwanza, ya pili unamuelewa nini anapenda, nini hapendi, mtaishije. Lakini kitu kikubwa kwa watu wa nje hawa, ukiondoa Joseph Omog na makocha wote, ni punctuality. Mkipanga muda kwamba saa fulani nipitie, bwana naomba tuondoke saa 2, basi wewe at least saa 1:30 uko pale. Kwa sababu unafanya hivyo, jipe muda hata nusu saa, kwa sababu inaweza kutokea pancha, inaweza kutokea traffic jam, inaweza kutokea sasa isije kufika, oh bwana mimi nimechelewa kwa sababu ya jam nini, lakini nitakiwa ufike mapema kabla at least ujipe hata nusu saa, kwamba ikitokea tatizo kama hili unaweza kulisolve vipi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ukishamjua mtu na ukishajua nini anapenda, nini anapendi. Kuna wengine hawapendi mtu kuongea sana, kuna wengine ni mchangamfu anapenda muongee sana story nini. Kwa hiyo inategemea na aina ya mtu unayekuwa naye. Kwa hiyo Pierre Chante tulikwenda vizuri, tulifanya naye kazi vizuri, na pia kwa sababu nilisafiri naye wakati huo gari ndogo nilikuwa nasafiri kwenda game za mikoani hizi. Kwa tunakwenda vizuri, anafurahia njiani driving, mpaka ukirudi anasema bwana umedrive vizuri, bwana utakunywa soda hii, anakupa kitu fulani, unamwambia okay asante, unashukuru, unaona unajisikia raha kwa sababu unaona kumbe ananikubali, kafurahia kazi yangu. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda vizuri kwa kweli. Na imekwenda ikafika siku akaondoka. Walivyoondoka nikaambiwa bwana kuna mtu mwingine anakuja, itabidi uwe naye, Patrick Aussems Uchebe. Huyu naye huyu alikuwa mtu safi, alikuwa mtu safi kama wale, hamna tofauti. Sema inategemea labda na uchangamfu, labda kuna mtu anamzidi mwenzake, kwa sababu Pierre Chante mtu mzima zaidi kuliko Uchebe. Kwa hiyo mlikuwa kuna vitu mnaongea, mnakwenda hivi na hivi, mnaweza mkatoka, akasema nataka kwenda sehemu fulani, kaenda kaambia bwana okay nikusubiri, akasema okay Zunguka zunguka, labda baada ya nusu saa nifuate. Naambia sawa, haina tatizo. Lakini yeye ni binadamu. Sasa bwana, hem ngoja utakunywa soda kidogo wakati una buy time. Unaona? Kwa hiyo kila mtu ana tofauti. Uchebe mnaweza mkaenda sehemu, anasema bwana nataka nipatie dina leo kidogo, nimekula sana chakula cha hapa, nataka nibadilishe chakula mlo na nini. Akaenda sehemu akasema bwana hebu twende. Mkakaa pale, mkashia naye, mkapata mlo, mkatoka hapo, mkarudi zenu kwenye makazi yake. Kwa hiyo ni tofauti. Yule anakwambia bwana chukua hii upate chochote, baada ya muda fulani nipitie. Huyu anakwambia tukae pamoja. Kwa hiyo vyote ni vitu safi, unajua, ila kila mtu na mpangilio wake. Kwa hiyo wote tumekaa nao vizuri, tumekaa nao vizuri, Uchebe tukaenda naye vizuri. Okay, mpaka naye imefika muda wake ameondoka. Kwa hiyo sasa hivi nikamwambia bwana kuna mtu naenda kumpokea airport, Mr. Seven. Sasa huyu kwa umri kwanza ni kijana ukilinganisha na wengine wote. Kwa sababu Omog na Pierre umri karibu ndio wanalingana, lakini huyu na Uchebe umri ulikuwa mkubwa tofauti na huyu ambaye huyu ni kijana zaidi. Kwa hiyo wote unakwenda kutokana na jinsi walivyo. Huyu nimempokea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nishamjua kwamba huyu yuko hivi, nini anataka, nini hataki, ni mchangamfu, sio mchangamfu, muda mwingi huyu yuko cool. Okay, anapenda kujua baadhi ya vitu fulani, lakini muda mwingi sio mwongeaji sana. Kwa hiyo unaendana na jinsi alivyo. Kwa hiyo tumeenda naye mpaka hapa tulipo, tunakwenda vizuri. Tuko vizuri. Tunaongea, hata timu ikisafiri, mimi sijasafiri, kwa hiyo tuna chat. Bwana vipi game imekuwaje hivi na hivi, hongera mwalimu, bwana okay tumeruzi, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ndo mpira. Anasema kweli bwana, changamoto ilikuwa hivi na hivi, naambia kweli na mimi nimeona, basi maisha yanaendelea.
Kwa unamuonyesha baadhi ya viwanja vingine hapo mjini.
Viwanja kwa nani? Kwa huyu 7? Hapana, 7 sijawahi kwenda naye 7 yote.
Kwa ni nani?
Sijawahi kwenda naye 7 yote.
Pati.
Hapana, pati ilikuwa ni sehemu tu ambayo ni ya chakula. Sio sehemu kwamba sijui klabu sijui nini, hapana, ilikuwa ni sehemu ya chakula ambaye na ilikuwa sio mbali na pale anapokaa. Ni sehemu ambayo iko decent, sehemu ambayo iko cool. Alikuwa anapenda sehemu ambayo kimya, hapendi kelele kelele nini. Ni sehemu tu anataka kubadilisha mlo, mnakaa, mnakula, baada ya hapo kama dakika 45 saa moja mnarudi zenu hotelini. Faida kwanza kitu kimoja toka Omog. Mimi na kawaida mimi nilicheza mpira zamani. Miaka ya nyuma, ingawa sikufikia kiwango hiki, nifika ligi daraja la pili Tabora huko. Kwa hiyo mimi ni mtu wa michezo, napenda michezo, mimi napenda kufanya mazoezi. Tulianza na Omog, nikamwambia bwana kocha, mimi napenda kufanya mazoezi lakini sitaki kuingia katika mpango wako wa mazoezi, lakini kwa sababu tunaenda uwanjani, kama utaniruhusu nifanye mazoezi peke yangu.
Ulikuwa unaogopa misamba.
Sio misamba, kawaida tu wale vijana unajua mpira tulikuwa tunacheza sisi zamani na sasa hivi technically tuko tunafundishwa ni hizi hizi, ukiangalia hamna tofauti sana. Sasa hivi sema vifaa viko vingi, mambo mengi hapo unaona. Lakini si mimi bahati nilikuwa nilipitia timu ambayo ilikuwa chini ya Mabluda, timu moja inaitwa Chipkizi Tabora, watu wengi wanafahamu, wamepita wachezaji wengi kina Abdalla Mwenye Mkuu, kina Ahmed Amasha, wengi walipita pale, kina Dionis Paul. Sasa tulikuwa kuna vitu kama hivyo, ukiangalia mna tofauti kubwa. Sasa hapa kwa sababu mimi ni mtu wa michezo, nilikuwa namuomba mwalimu, Omog akaniambia okay, sawa, haina tatizo na ni nzuri kwa afya. Kwa hiyo mimi nikanafahamu mazoezi. Kwa hiyo alivyoondoka Omog akaja Pierre Chante, bahati tulikuwa na Masudi, nikamwambia bwana Masudi, mimi si unanijua mtu wa mazoezi, hebu ongea naye mwalimu. Mwalimu akasema safi tena nzuri sana, mimi napenda. Kwa hiyo tukaendelea. Alipokuja Uchebe nikamwambia bwana Uchebe, mimi mtu wa mazoezi, napenda mazoezi. Akaniuliza unacheza namba ngapi? Nikamwambia unataka dirisha dogo? Nikamwambia hapana. Mimi kwa ajili ya afya. Akasema okay, vizuri. Kwa hiyo nikaanza mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wengi wananiita mimi midfield. Kwa hiyo kina Ndemo unasikia midfield, midfield. Unaona? Kwa hiyo kama Kaata anapenda kuniita kiungo. Unasikia kiungo, vipi kiungo? Unaona? Kwa sababu okay, vitu vyangu unavyoona, tulikuwa na Haruna siku moja. Sasa brother Michael unaonyesha wewe uliwahi kucheza mpira? Nikamwambia kiasi. Akasema naona mguu huo, naona upo. Au walk ya kwa Tanzania. Sasa kaka naona umo huo. Naambia hivyo hivyo taratibu, lakini sasa hivi umri ushaenda. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimefaidika kiasi fulani mpaka sasa hivi unaona afya yangu jinsi ilivyo, magonjwa madogo madogo haya nini mtu upati, fiziki ipo, kila kitu. Ukitaka kunichukua dirisha dogo anaweza dakika 20 kakumalizia, haina tatizo.
Namba ngapi ulikuwa?
Mimi nilikuwa namba 6, namba 8, namba 10 au right wing. Unajua vitu vingine ni vipindi vya mpito tu vinatokea kwa timu yote, hata timu za Ulaya. Kuna mechi inaweza ukaona mechi mbili tatu hawajafanya vizuri, baadaye akaamka wakaenda vizuri. Kwa hiyo hii ni kitu cha mpito, lakini timu iko vizuri. Kama unavyoona timu iko vizuri. Wachezaji wanapambana, wanajituma, hamasa ipo. Sasa wachezaji wa Simba utawaambia nini bwana? Kila kitu anapata. Wewe mwenyewe unajisikia aibu, yani unaona bwana hapa timu yangu sijafanyia kitu. Kwa unaona kila mchezaji anafungua, kila mchezaji anataka kucheza. Inafikiri mpaka mwalimu unaona siku kapanga huyu, leo kapanga huyu, leo kapanga, maana anashindwa. Huyu unaona yuko hivi, huyu yuko hivi, ushindani, na huo ndio ushindani unatakiwa katika timu. Kwa timu iko vizuri, mwalimu yuko vizuri.
Kwa hiyo tutegemee nini kwa msimu huu wa ligi?
Msimu ukimwambia mwana Simba, ukimwambia mchezaji, wao wanataka ubingwa. Mungu akipenda vikombe vyote. Ukiondoa hiki cha Mapinduzi ambacho tumekikosa, ambao ni bahati mbaya, ni matokeo ya mpira, lakini watu wanataka ubingwa.